Moja ya sakata ambalo lina trendi kwa sasa hivi Bongo ni kuhusiana na sakata la Zamaradi Mketema pamoja na mfanyakazi wake ambaye ni director wa vipindi vyake vya television ama TV, Zamaradi TV. Sasa huyu kijana anaitwa Medi na iliripotiwa na Mange Kimambi, na jamaa ametoa malalamiko yake hapo na amefanya interview kuhusiana na kile ambacho amefanyiwa na Zamaradi. Mange Kimambi aliandika kwamba huyu kijana ndiyo director wa vipindi vikubwa vya Zamaradi. Huyo ndo director wa kipindi cha Single Mamas na kipindi cha Paula na Kajala Behind the Gram. Imagine director ambaye ndo anamfanyia kazi kubwa hivyo, Zama hamlipi hata sumni. Sasa huyu kijana last week baada ya majukumu kumbana, akaona aweke bond laptop ya ofisi ili apate hela za kujikimu. Ndo imekuwa balaa kwa Zama na mumewe, wanamdai laptop yao. Imagine mtu anawadai over 20 million, ila Zama na mumewe ndo wanaona kama wao ndo wamekosewa. Zama kambloku kijana everywhere baada ya kuona kijana anadai sana pesa zake, yani utapeli. Huyo kijana leo kafanya interview na sisi, na wafanyakazi wangu wananiambia kuwa mwishoni mwa interview kijana alipigiwa simu na mkuu wa kituo cha polisi Kawe, kaambiwa akaripoti kesho. Itakuwa ni baada ya mimi kuweka ile posti Insta, then Zama kakimbilia polisi. Imagine kijana wa watu mshahara hajalipwa for 2 years, anafanya kazi bure, ana direct vipindi popular, ila hata senti moja Zama ampi, alafu yeye ndo atakayetiwa ndani. Hapo ndo ujue rushwa ilivyo. Hii ni interview ambayo Megi ameifanya na akaweka screenshot hapa za ambazo alikuwa anamtumia Zamaradi. Kuna hii moja ambayo inasema madam, yes Megi, nakukumbusha lile jambo langu madam. So Zamaradi akaja akajibu hapo kwamba nakumbuka, ndio hili limeniweka huku leo mpaka nimeshindwa kufika ofisini, nilikuwa nahangaika maana ndio yote hadi vifaa, kuna sehemu kuna hela yangu nyingi naisubiria, naona hata leo nimechelewa kutoka, ila acha nikupiganie wewe kwanza, natafuta njia nyingine nikusore, maana hii mpaka Ijumaa nadhani, but invoice zote ziko kwenye process ya mwisho kabisa, kuna kauchelewaji kakijinga tu wanifanyia. So akaja akajibu hapo, sawa madam, nami nazidi kuomba mambo yaende sawa. Mange Kimambi amekuwa akitoa baadhi ya posti, ikionekana pia hata mume wa Zamaradi akizungumza na huyo kijana kumkumbusha arudishe vifaa vya kampuni. Sasa Zamaradi amejibu kwa upande wake, na yeye pia ameona ajibu ili swala kwa sababu kama limekuwa linamuhusu kwa kiasi kikubwa, lakini pia anazungumza kwamba brand yake inatumika hapa. Amejibu kama ifuatavyo. Kuna hizi screenshot ambazo ameziposti Zamaradi ambazo alikuwa na chat na Meg ambaye ndio director huyo, lakini hapa inaonekana hii namba pia imeblokiwa, kwamba Zama kaiblock hii namba ya Meg. So hizo ni screenshot ambazo walikuwa wanatumiana, lakini kilichoandikwa na Zamaradi ni kwamba part 1, sikuwa na sababu ya kujibu hili, lakini kwa sababu limehusisha brand yangu nitali address kama ilivyoletwa kwa heshima ya tunaofanya kazi pamoja. Moja, kwanza hakuna mtu anayeweza kufanya kazi kwa mtu miezi 24 kwa maana ya miaka miwili bila kulipwa na akaendelea kufanya kazi kwa moyo. Kama ni mimi tu aliyenitegemea, aliishije? Alisurvive vipi? Kiufupi ukweli uko hivi, huyo hakuwa mwajiliwa wangu, ila ni mfanyakazi huru, na ndiyo maana alikaa kwa amani zote. Ukipita kwenye peji yake utathibitisha hilo, maana ana clip za Kraus, za Coca-Cola, za kitambaa cheupe na nyingine nyingine, harusi za watu na kadhalika. Ikiwa ni mimi tu nimemwajiri, iweje nikubaliane na hilo? Yeye kutoka kufanya kazi na wengine bila kusemwa. Kiufupi yeye alikuwa day worker na kijiwe chake kilikuwa Zamaradi TV. Lakini pia kwa nini akubaliane na kutolipwa na bado akadeliver? Ukweli hauko hivyo, alikuwa anapewa kwa jinsi anavyofanya kazi na sio kinyume na matakwa yake. Ndivyo tuliishi. Jiulize, mwezi wa kwanza unapita, wa pili unapita, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, mwaka unaingia, mara mwaka mwingine wa pili, mtu yupo tu halipwi, aliyakuwa ni mwajiliwa na haondoki. Ina maana hata sumu ni kweli, na anakuja kwa raha zote ninapomhitaji. Kwa nini asilalamike kipindi hiko? Kwa nini alalamike atunge madai baada ya kufukuzwa? Milioni 19 anayodai ni ya nini?
Na mbona hakuwahi hata kuigusia kabla? Ndiyo kwanza nasikia baada ya kumsimamisha. Kifupi, he never saw this coming, sababu nilithamini sana mpaka akafeel entitled na akaniweka kwenye position ya siwezi bila yeye. Kwa kuwa kila kitu muhimu na cha kuonekana nilikiaddress kwake na ndivyo alivyokuwa anataka. Pamoja na utendaji kazi kitabia kuwa mzuri, lakini nilimvumilia na kuishi naye kwa upendo mpaka niliposhindwa. Hivyo hii ni reaction baada ya mimi kumsimamisha kazi na kutojihusisha naye kabisa, ambavyo hakutegemea, sababu alijiamini sana na zaidi ameshtuka baada ya kuona kile kifaa cha ofisi ama laptop nahitaji kukichukua ambacho huwa kinamsaidia kwenye kazi nyingine. Imekuwa ghafla ananidai milioni 19. 2. Mkataba pekee niliyowahi kuingia naye ni 2020 mpaka 2021 nilivyokuwa online. Haikuwahi kupita mwezi hajalipwa. Nashukuru amekiri. Baada ya mkataba kuisha nilimwacha huru sababu nilisimamisha ofisi kwa muda, hivyo sikuhitaji kumfunga mtu, na aliendelea na shughuli zake nyingine zisizonihusu kama kawaida. Nilichokuwa nafanya ni kumuita tu nilipomhitaji na kumalizana naye kwa siku husika. Tena zaidi kazi za kibalozi, maana sikuwa na kazi nyingi, ikitokea kwa mwezi labda mara moja. Interview nilisimamisha sababu nilikuwa naelekea mainstream, hivyo nikafocus na investment ya huku. Baada ya kutoka online na kwenda mainstream ndipo aliporudi, na bado mimi na yeye ndani ya miezi mitatu ya mwanzo hatukuwa na mkataba bado, tulielekea huko. Lakini ndani ya kipindi hiko nimesha solve shida zake nyingi. Kinachotokea akiwa na shida ananiambia na ninamtimizia kama ubinadamu unavyotaka. Ninavyokuwa nimebanwa namwambia sitaweza, maana na deal na watu sio chini ya 30 na wote na solve mambo yao kwa nyakati tofauti. Hiyo anayoiulizia kwenye message ni msaada wa kodi ya nyumba ambao aliomba na nikampatia, na ndiyo message ya kushukuru ameituma ambayo nasikitika kwako hajaionyesha. Kwa maana upande wa Mange Kimambi hiyo message ambayo amesaidiwa hajaionyesha. 3, kuhusu kumblock, sijamblock sababu ya kudaiwa. Nimemblock sababu nilimsimamisha kutokana na utovu wa nidhamu mara kadhaa na kukosa ushirikiano na wengine na kulalamikiwa kwa tabia nyingi zisizopendeza. Nilimuonya zaidi ya mara tatu, tena kwa kikao na mwingine mara nyingine, na mwisho wa Jumanne nilimsimamisha rasmi kufika ofisini, na baada ya kumsimamisha nilimwamuru atolewe kwenye magrupu yote ya ofisi na nikaamuru laptop ya ofisi aliyokuwa nayo yeye kikazi irudishwe ofisini, sababu si miongoni mwetu, kitu kilichomshtua maana ndiyo inayomsaidia hata kwenye kazi zake za nje. Alikuwa ni mfanyakazi huru, kumbuka. Na zaidi meseji alizokurupuka nazo za madai ambayo siyafahamu amezituma Alhamisi na Ijumaa kupitia iMessage, wakati kabla ya hapo aliahidi kurudisha laptop kupitia mume wangu aliyempigia, lakini ghafla akabadilika na kutuma hizo message Ijumaa, na mimi nimemblock Jumanne kabla ya hizo message. Hivyo kusema nimemblock kwa sababu kudaiwa ni uongo. Anasema nilimblock kwa sababu sikutaka kujihusisha naye kwa chochote baada ya mengi, pamoja na kuishi naye kama dada na mdogo mtu. Nilienda naye Dubai kwa ajili ya kufata vifaa vya production. Kabla sijasafiri naye kufata vifaa, kwa siku tulikuwa tunatumia sio chini ya 800,000 kama tuna production kubwa. Kuanzia mwezi wa 5 tulipozindua mpaka juzi nilipokamilisha vifaa, tulichokuwa tunafanya ni kukodi baadhi ya vifaa na kuwalipa kwa wiki au mwezi. Ni kawaida kwa maofisi kulipa baada. Nilichoshangaa ni yeye kuchukua baadhi ya message za kunikumbushia watu wa vifaa na kukata nusu kisha kuportray kama jambo analonidai, kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Kama ana message inaonesha zama kwa sasa imefika hata milioni 2 deni angeonesha, lakini hamna. Anavyofanya anachukua za production, yeye ndiyo nilimpa jukumu la kufuatilia na ndiyo alikuwa akiniletea bili zetu. Sasa kakata message za bili ameziweka kama vile ndizo alizokuwa anadai. Mabano, nilijua ni nyoka lakini sikuwahi kujua katika namna hii. Namba 5, yes, nimemfungulia kesi sababu nahitaji laptop ya ofisi ambayo haikuwa na maana yeye kukaa nayo.
Tena sababu afanyi kazi zangu. Na mara ya kwanza alikubali atairudisha, lakini ghafla akabadilika Alhamisi na Ijumaa. Kama alikuwa ananidai, kwa nini Jumanne hiyo asitume message ya kusema nipe pesa yangu? Ila alikubali atairudisha. Badala yake kakaa siku mbili mbele, katunga ushetani, ndio anakuja na message strange ya madai. Ameitafutia sababu na kuitengenezea ajenda kwa kuja na deni la milioni 19. Nitakuwa na wazimu kiasi gani mtu ananidai milioni 19 ambaye nina uhakika nina amana yake, nisimsumbue kwa sababu ya laptop. Nimedai sababu ninajiamini, na hapa ni kweli nina arabi yake na ninamtafuta sababu anataka kunidhulumu mali yangu, tena kwa njia mbaya zaidi ya kunichafua ili aendelee kukaa nayo. Niliishi naye kwa upendo mkubwa na kumweka karibu bila kumwekea mpaka mfanyakazi na bosi. Ndivyo ninavyoishi na wote. Mwisho kabisa, niliishi naye kwa upendo mkubwa na kumweka karibu bila kumwekea mpaka wa mfanyakazi na bosi. Kilichotokea, alifeel entitled na kuanza kukanyaga wengi. Ni mtu wa mamlaka na kupenda kuamrisha watu muda wote. Kiburi kilipitiliza, hana heshima na wengine, kiasi alianza kujenga matabaka ofisini kwa kila mtu kuhisi nampendelea, maana anafanya vitu wazi na sichukui hatua zaidi ya kuongea naye pembeni kumkanya, bila kusahau kujiweka juu na kuvunja nguvu ya wengine. Na yote yameletwa na hofu. Hofu ya kuhisi kuna nafasi yake inachukuliwa ilimtawala baada ya watu kuongezeka kiasi cha kuharibu kazi nyingi. Alikuwa ana uwezo hata ofisi kitu kisiende ili tu mtu mwingine ionekane hawezi. Nimeona sio mtu ninayeweza kwenda naye safari moja, na nimemsimamisha kufika ofisini, na ndiyo haya yote yametokea. Kaona solution kunikomoa. He believes ananikomoa, which niseme tu ameishibisha nafsi yake, na ni kawaida yake, maana hii sio mara ya kwanza kupeleka vitu vya ofisi hata confidential nje. Alishafanya kwenye clip ya Beyond the Gram ambayo haijatoka, akaichukua na kuipeleka alipopeleka. Hii hadithi yake leo. So nilitegemea hili hata wakati ninafanya maamuzi, japo sikutegemea kusukwasukwa uongo, but tayari alishawapigia simu baadhi ya wenzie ofisini na kuambia unaenda huko alipoenda, na wameniambia. Sita, nasisitiza hanidai chochote zaidi ya mimi kumdai laptop ambayo anaisukia sukia uongo aweze kubaki nayo, na hakuna mtu anayeweza kudai sehemu miaka miwili akawa hivyo alivyo yeye. Kiufupi, hii haitanizuia kudai cha kwangu. Kesi itaendelea na sheria itaamua. Saba, nilichogundua watu wengi wanaumiza watu maarufu kwa njia ya kuweka mambo public, hata pale ambapo hawana makosa, yatasukwa ya kusukwa na mtu mwenye sababu. Wanadhani ndiyo hofu za wengi, hivyo huitumia kama fimbo ili tu wawadhalilishe kwa uongo na kuwanyima uhuru wao. Uhuru wangu uko pale pale na kesi iliyokuwepo itaendelea yote. Heri. Nane, nimeliweka hili wazi kwa heshima ya watu ninaofanya nao kazi na si vinginevyo. Sijawahi kumdhulumu, sina nia ya kumdhulumu, sitakaa ni mdhulumu. Hivyo ni hasira yake ya kumsimamisha kufika ofisini na si vinginevyo. Atakayeamini ataamini, asiyeamini asiamini. Hashtag temporary post. Ni ujumbe mrefu ambao amefunga comment, hajataka watu wa comment. Ameeleza kwa namna yake jinsi ilisakata lilivyo. So liliripotiwa na Mange Kimambi, lakini Zamaradi ameamua aje azungumze hapa. Comment yako ni nini? Hii hapa ni VOT ENT.